Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka nje na ndani ya nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkubwa kuliko ni baada ya pambano la juzi kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo uliopigwa katika uwanja wa pale Azam Complex Chamazi, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Naam, ulikuwa ni mchezo wa kuvutia ambao mchezo huo ulipelekea baadhi ya mambo mengi kuweza kuongelewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaambiwa kwamba jicho la mwenyewe Ahmed Arajiga, man of the match pale Chamazi. Ahmed Arajiga alimzawadia kadi nyekundu ya moja kwa moja beki bora kati kwa sasa nchini Ibrahim Bacca ndani ya dakika chache tu ya kipindi cha kwanza katika mchezo uliopigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Unabaki kumsifu tu Arajiga, mwamuzi kutoka Bahati. Sababu ni nyingi. Kwanza, amewafundisha waamuzi wengine kuchukua maamuzi magumu bila kusita, bila kujali ugumu wa mechi au timu ambayo itaelekea kucheza pungufu. Wakati fulani tulikuwa na hiki kicheko kwamba ukimtoa mchezaji muhimu kwa kadi nyekundu, utasikia mashabiki wanasema unamtoaje mchezaji kwa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza, mwamuzi karibu mechi. Maneno ya shutuma yaliwahi kumwendea Jonesia Rukyaa wakati akimtoa nje kwa kadi nyekundu Abdi Banda kwa kadi ya pili ya njano katika pambano la Simba na Yanga. Watu waliamini dada Jonesia alikuwa ameharibu mechi kwa kadi yake. Sio kweli. Kadi nyekundu inatolewa katika dakika yoyote ya mchezo. Kadi nyekundu inatolewa pia kwa kufuata kanuni zake bila kujali ukubwa au udogo wa mechi. Majuzi tu katika pambano la watani, Ramadhani Kayoko alishindwa kumtoa nje Abdulrazak Hamza wa Simba katika mazingira yale yale ambayo Arajiga alichukua maamuzi magumu. Wakati mwingine katika mechi zao wenyewe Simba na Yanga, kadi nyekundu inaweza kutoka, lakini ni nadra kuona wakicheza na timu nyingine wakapewa kadi nyekundu kama ambavyo Arajiga alifanya katika pambano la juzi. Mara nyingi Simba na Yanga ndizo ambazo zinapata maamuzi kama haya. Ni nadra wao kuwa waathirika wa maamuzi mabovu au sahihi dhidi yao. Arajiga ameonyesha njia maamuzi wenzake marefari kwa kufanya maamuzi. Zamani rafiki zetu akina Juma Nyoso, Kevi Yondani na wengineo wengi waliokuwa tukutu katika eneo la kucheza faulo walikuwa wanacheza rafu za wazi na za hatari, lakini walikuwa wachukuliwa hatua kwa sababu ya jezi ambazo wamezivalia, huenda zilikuwa na rangi nyekundu au rangi ya njano. Achilia mbali suala la kadi nyekundu ya Bacca, lakini Arajiga amewahi kuchukua maamuzi mengine ambayo yanapaswa kuigwa katika mfumo wa marefari wengine, mfano namna ambavyo amewazadia Azam penati dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba msimu uliopita. Arajiga pia ameonyesha ukomavu alipowazadia Yanga penati la bao la tano dhidi ya Simba Sport Club katika mchezo ambao uliwakutanisha waamba hao katika dabi ya Kariakoo. Arajiga amejitahidi sana kuwafundisha waamuzi wenzake ni kipi kinatakiwa kifanyike wanapokuwa uwanjani. Hii ni 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea story kamili kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena mpaka wakati mwingine.